Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa, na watu wengi baada ya Tanasha Donna Oketch kusifiwa na Juma Lokole kwamba ni mwanamke ambaye sajali yake ilifanyika vizuri, yani ilifanyika pasipokuwa na makosa yoyote. Mwanamke kanyoka, sajali imekaa mahali pake, yani yuko vizuri sana kuliko wengine, wakimpondea mwanadada Mna Love, wakimpondea Zari the Boss Lady, wakimpondea Hamisa Mobetto, wakimpondea Malaika Cute, yani kwamba sajali zao zote zimekaa hovyo. Lakini wengi wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch alitoa pesa nyingi sana, lakini hawa kina Zari, kina Hamisa, Mna Love wao ni mabahila wa kutoa pesa, ndio maana sajali zao zimekaa hovyo, yani hawajapendeza kama ambavyo inatakiwa wapendeze. Ila Tanasha yeye alijiachia pesa nyingi, ndio maana akapendeza. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Juma Lokole, wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye ulikuwa unampondea Tanasha kwamba ni mwanamke ambaye ana shape kama kabati, hana uzuri wowote, hajaumbika. Lakini leo hii unaanza kusema kwamba eti mwanamke ana shape nzuri, wajifundishe kupitia kwao, kupitia kwa Tanasha Donna Oketch. Ni baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ujumbe mrefu kweli kweli na akimsifia kwamba Tanasha Donna Oketch ana shape nzuri, so kwamba kwani hao wengine shape zao wanaendaga kutengenezea wapi? Zinakela hata ukizitazama tu. Hebu waiteni waje kumwona Tanasha alivyo bode kinanda, hao yani huchoki kumwangalia, yuko vizuri sana Tanasha wetu, yuko vizuri mno, yani kiasi kwamba hata kumwangalia unakuwa hauchoki, maana anavutia mpaka anavutia tena. Wasa kwamba Juma, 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 wewe ulikuwa unamtukana Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba hana shape ya kueleweka. Leo hii amekuwa ndo mwanamke wa mfano, eti watu waje wajifunze kufanya surgery kupitia huyu dada, ila kweli wewe ni mnafiki namba moja. Wasa kwamba Juma Lokole unamtusi Zari, akija kukujibu hapo uanze tena kuumia, mara Zari ana tabia mbaya. Wasa hivi hawatokagi vijipu uchungu hawa walofanya surgery. Tafuta pesa dada, gesi hailali chumbani. Wasika dawa zinachangia sio kwa shepu hiyo jamani. Mwanamke anajitahidi sana kwa kweli. Sajali yake utafikiri ni la kwake OG. Wasa kwamba zingine za bunyokwa kama ya mtu anajiita Mna Love, kwa kweli shepu lake limekaa ovyo mno. Kama ya malaika makalio yananing'inia kama Wasema kuna yule Nicole utasema kaibeba Mbeya yote, yani kwa kweli mengine yanakuwaga ovyo sana. Wasema waulize Fantana, Zari na dada Zuhura. Wasema Natasha kaeka cha kizungu au wengine shuzi la Mwajuma, yani hawezi kumfikia mtoto ambaye yeye kaishi nje ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki. Kwa yeye ndo maana shape lake linaonekana liko namna hiyo. Wasema pesa zinatofautiana jamani. Wasema tafuta hela wewe Juma Lokole. Hii mbona ni tamu. Ushaitazama shape la Sarafina wewe je, unalijua lilivyo? Nasema kama la Mnalavu ndo baraka kabisa. Mungu nisamehe, kuna msanii mmoja atakuja kupasuka. Kila siku anazidisha plastic surgery. Tuendelee kumwombea tu, maana anakoelekea yeye mwenyewe ndiko anakojua. Sasa kafanya na mdomo kafanya nini? Mbona sisi kabadilika? Yeye Tanasha ana kabode katamu, dokta wake apewe maua yake ya kutosha. Sio kinanyafuzi wamevutwa makalio yao juu utafikiri moshi wa shisha. Wasema hata huyu naye katengeneza, ila la kwake ni la moto la kiwango cha kimataifa. Yuko vizuri sana. Wasikwamba mwacheni tu aweke tako. Kipindi kile akiwa kwa Diamond wa Bongo limcheka. Dada watu alikuwa aeleweki, tumbo liko wapi na mgongo uko wapi. Sasa hivi katengeneza shape kapendeza kweli kweli. Wanawake tutafika mbinguni, tuko hoi. Bintaban. Uturuki kaka angu mpendwa. Sasa kwamba hapo Juma tuweke before and after ili tulozaliwa leo tuelewe kutofautisha lipi ni OG na lipi ni la fake. Mshauri na wifi yenu wa mchongo Sagalumba lake akalichezeshe Uturuki kule, atengenezewe naye shape lake kidogo liweze kufanania na jina lake lilivyo. Wasema hivi Ukifanya hivi Mungu atakupokea kweli au ukifa ndo Mungu pia anakupeleka motoni? Hivi wakaka mkishika hizo shepu za Kituruki mnajisikiaje? Haki ya Mungu, wa Bongo sio watu wazuri. Na mimi nisemeni nikafanye surgery, wa Bongo wana nguvu sana. Wanasema kwamba umetumwa umtusie Juma, that's our brother's wife, I don't forget. Wanasema kwamba Ntego soon kaka yetu atafanya yake tena, na vile dada anajua kumtolea. Wanasema kwamba Mondi hapa alipata motema na ngai wabiloko sana, huyu mtoto yuko vizuri. Acha shemeji yetu bro tafadhali. Juma Lokole mwache mtoto huyu, bado ni shemeji yetu kumbuka. Jamani, kwani huyu katengeneza naye shepu na au yeye ni natural? Kama China tu, ukitaka vya bei che unapata, ukitaka OG unapata pia. Tanasha ni classic, wengine ni boflo. Kama shepu ya Mnalavu inakela sana, kama yani amekakamaa kama uvimbe. Na mimi nilichangia kwa kumsema huyu kipindi cha nyuma hadi akaamua kwenda kufanya surgery. Wasema happy birthday to you Tanasha mzuri. Wewe dada, sema mpiga picha wako hajakutendea haki. I love you babe T. Tanasha ana shepu nzuri sana, utasema kazaliwa nayo. Hata makalio ana Juma unamcheka tu Tanasha, tunakujua wewe. Yaani wanawake wa Diamond wote wametengeneza shape jamani, sijui shida ni nini. Unamwambia mke wa Momo au Zari, nasubiri tu uje comment hapa. Mimi naona mwanamke huyu amekamilika kwelikweli, shape yake imekaa mahala pake, yuko vizuri kuliko maelezo. Of course yuko vizuri kwelikweli. Mimi nasema ni mzuri na kapendeza sana. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Juma Lokole kwa ameposti hiyo picha na watu kujaribu kumsifia kwelikweli, wakisifia mara mbili mbili. Sijui wewe una maoni gani ewe mwanafamilia wa Together Online, basi weka umetoka hapo chini nao, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha kabisa unapata video zote ambazo sisi nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makingoni unagusa mara moja, maana hapo comment turn on notification kila unapopostia na kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi kila siku tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.